Je, ratiba ya kulala inaweza sababisha wewe upate matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume? Karibu sana Nature Care, ni yetu Oswadi. Nitakueleza ni jinsi gani ambavyo kuna uhusiano kati ya ratiba ya kulala pamoja na kuongezeka au kupungua nguvu za kiume. Wewe ukawa ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukiambiwa na kusikia kwa watu mbalimbali kwamba ukichelewa kulala au ukiwahi kulala unaweza kuongeza au kupunguza nguvu zako za kiume. Lakini naomba uchukue muda kidogo sana uweze kusikiliza somo hili. Nafikiri utakuwa ni mmoja kati ya vijana ambao utaelekeza hata watu wengine, utaelekeza jamii yako. Ukweli ni kwamba kwa kawaida mtu binadamu inabidi achukue masaa 7 mpaka 8 ya kupumzika kila siku. Na haya masaa ni masaa ya usiku. Sasa ipo hivi, katika mwili wa binadamu kuna homoni kubwa mbili ambazo zimekuwa zikifanya kazi kwa kukinzana. Homoni ya kwanza inaitwa homoni ya leptin na homoni ya pili inaitwa homoni ya ghrelin. Homoni hizi mbili hufanya kazi kwa kushirikiana, na moja hufanya kazi sana pale nyingine ambapo imeshindwa kufanya kazi vizuri. Homoni ya leptin yenyewe inamwaga kemikali ambazo zinaweza kukusaidia wewe na zinakufanya wewe ujisikie kuwa umeshiba. Na homoni ya pili hii ya ghrelin yenyewe huwa inamwaga kemikali ambazo zinafanya wewe ujisikie una njaa. Kwa research ambayo na utafiti ambao umefanyika katika chuo kikuu kule USA, katika unasema ni Mountain Sinai, mlima wa Sinai, kichuo kinaitwa hivyo, katika mwaka 1852 imeonyesha kwamba ukilala mapema, yani kama wewe una tabia ya kulala mapema, unaongeza uzalishwaji mwingi wa homoni ya leptin ambayo inakufanya wewe ujisikie kuwa umeshiba. Na kama wewe una tabia ya kulala muda umeenda, au kulala usiku sana kwa saa 7, saa 8, saa 6, basi homoni hii ya ghrelin humwagwa kwa wingi ambayo inakufanya wewe ujisikie kwamba una njaa. Kwa hiyo haijalishi umekula saa ngapi, haijalishi umekula nini, ukichelewa kulala. Na ndio maana watu wengi ambao wanapata matatizo ya vitambi, ambayo matatizo haya yamekuwa ni chanzo kikubwa cha watu kupata matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume. Yamekuwa ni chanzo kikubwa cha ambacho kinasababisha watu washindwe kupata watoto. Watu wengi ambao wanalala muda ambao umeenda, ambao hawapati masaa mengi ya kupumzika, watu wa usiku wanajikuta usiku wanakula sana. Anaweza kula zaidi ya milo 3 kwa siku, anatafuna vitu vingi kwa siku. Umeona? Kuna ni hii ni kutokana na hii homoni ambayo inamwaga ambayo inakufanya wewe ujisikie njaa. Kwa hiyo kama wewe una tabia kulala mapema, maana yake homoni ya leptin itamwagwa ambayo itakufanya wewe ujisikie kuwa umeshiba. Na hivyo ukilala mapema utaamka asubuhi ukiwa ni mtu mwenye afya njema. Na wakati wa usiku mwili unafanya kazi yake ya kumeng'enya chakula kile ambacho umekitumia. Sikiliza, ni vyema ukalala mapema ili uweze kupata masaa 7 mpaka 8 ya kupumzika. Ni vyema ukala kabla ya saa 2. Nature Care tumekuwa tukikushauri jinsi gani ambavyo unaweza kutumia vyakula vyako kabla ya saa 2. Kwa hiyo unaweza kupumzika, unamaliza kula labda saa 2, unapumzika labda masaa 2. Na saa 4 unaweza kuingia kitandani kwako ukalala. Na ukaamka saa 12. Tayari utakuwa ushapata masaa 8. Au kila saa 5 basi utakuwa ushapata masaa 7. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana hizi hormone. Kama usipojua kwamba zinafanya kazi hiyo, basi unaweza kuwa Unafanya kazi bure. Kwa hiyo jamani, ipo hivyo. Alafu kitu kingine, kwa utafiti ambayo umefanyika, watu waangalia picha za ngono hasa katika wakati wa kuanzia mida ya saa 5 mpaka saa 10 alfajiri. Hata utakuwa shahidi ambaye unaangalia picha za uchi. Watu huangalia picha za uchi, ile haijalishi ni wanawake au wanaume, kuanzia mida hiyo ya saa 5, saa 5 hivi mpaka saa 10 alfajiri. Hii inaonekana kwamba ubongo unakuwa umepumzika, unakuwa umechoka. Kwa hiyo watu hutafuta vitu ambavyo vinaweza kuboost akili zao, kuboost miili yao, na ni kitu ambacho kimekuwa kikimaliza sana wanaume. Kama wewe una tabia ya kuangalia picha za uchi, tambua kabisa kwamba unajijengea mabadiliko katika ubongo wako, katika mwili wako, na hivyo usishangae siku moja ukashindwa kufanya tendo la ndoa vizuri. Nitakupa mwanga kuhusiana na kitu kama hiki. Kwa hiyo research ambayo imefanyika pia katika chuo hicho imekuja kugundulika kwamba kuanzia miaka 18 mpaka miaka 80 ya wanaume wengi waliokuwa wakilala mapema na kuamka mapema walikuwa na uzalishaji mzuri wa homoni ya testosterone. Kama wewe ukijengea tabia kulala mapema na kujitengenezea masaa 8, 7 mpaka 8 ya kupumzika usiku, unaweza kujizolea utengenezaji wa bure wa homoni ya testosterone, ambayo rafiki yangu, hii ndio kila kitu kwako wewe kama mwanaume. Inakufanya wewe uwe na nguvu za kutosha, inakufanya wewe uwe na hamu ya kufanya mapenzi, inakufanya wewe uwe mwanaume, uwe tofauti na mwanamke. Kwa hiyo unapolala mapema unaongeza uzalishwaji wa homoni ya testosterone. Kwa hiyo ni chaguo lako sasa kwamba kadri unavyozidi kulala mapema ndivyo ambavyo unaongeza uzalishaji wa homoni ya testosterone, kwa sababu ulikula vyakula bora ambavyo Nechacare tumekuelekeza. Unapolala mapema, homoni ya testosterone itakuwa inazalishwa kwa wingi zaidi na kufanya wewe upate nguvu za kiume za kutosha. Kwa hiyo ukichelewa kulala mapema, maana yake homoni yako ya testosterone itazalishwa kwa uchache sana. Haijalishi umekula chakula cha aina gani. Ni kitu ambacho inabidi ninatamani sana ukifahamu na ukiweka katika vitendo. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba unapolala na wakati huo upumuaji unaendelea, kuna ukweli kwamba katika shina lako la uume, shina katika inaita base, katika shina na katika sehemu ya kichwa cha uume, wakati unapolala usiku, kuna ukweli kwamba uume wako huwa unatanuka na kusinyaa. Oksijeni hupita kwa wingi sana, hutanuka na kusinyaa, hutanuka na kusinyaa, hutanuka na kusinyaa. Kwa hiyo unavyochukua muda mrefu wa kulala, unavyochukua masaa yako 7 mpaka 8 ya kulala, ina maana kwamba uume wako unakuwa na uwezo mkubwa wa kusinyaa na kutanuka kwa muda mrefu, na hivyo kujengea ubora wa uume, uume kuwa imara. Ukijumuisha na uzalishaji mzuri wa homoni ya testosterone, unajikuta wewe ni champion au wewe ni hodari wa kufanya tendo la ndoa. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho kimejificha ambacho wanaume wengi hatukifahamu. Usione watu wanapigana ulingoni na wanashinda. Hawajashinda hivi hivi, kuna vitu ambavyo wameviacha kuvitumia, ambavyo wameshauriwa na walikubali kuviacha kuvitumia. Kama wewe unahitaji kuwa champion, kama unahitaji kuwa mshindi, unahitaji kuwa hodari kitandani, haijalishi ni mwanaume au ni mwanamke, Ni vyema ukapata muda mzuri wa kupumzika. Ni kazi gani ambayo inakuweka busy sana kiasi kwamba unashindwa kulala mapema? Binafsi mimi mwenyewe nimeamua kuweka ratiba maalum ya kulala, kwamba ikifika mida ya saa 5 kamili nitalala na nitaamka saa 1 kasoro. Vipi kuhusu wewe rafiki yangu, ni kitu gani ambacho kinakufanya usilale mapema? Ni kazi gani hiyo ambayo unaifanya ambayo inakufanya wewe usilale mapema? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni vigumu sana kupata mtoto kwa wote ambao mmeoa na kuolewa kama hamna tabia ya kupumzisha miili yenu. Homoni za uzazi zina tabia moja kubwa ambayo watu wengi hatuifahamu. Huwa zina tabia kuzalishwa kwa wingi sana usiku watu ambapo tumepumzika. Zinazalishwa, haijalishi ni homoni za mwanamke, haijalishi ni homoni za mwanaume, lakini tabia zake ndo hivyo. Zimegundulika kwamba watu wa usiku huzalishwa kwa wingi sana. Hivyo na ushauri wewe, kama unahitaji kuwa na afya njema, unahitaji kuwa na akili bora ya kufikiria kila siku, kuondoa mawazo, kupata nguvu za kiume za kutosha, kupata mtoto, uzalishaji mzuri wa homoni ya testosterone na kuwa champion na hodari kitandani, tafuta muda wa kulala. Lala mapema, pumzika, pumzisha mwili wako. Itakusaidia sana kuboresha hata ndoa yako. Nafikiri utakuwa umefurahia somo la leo. Nakutakia utekelezaji mwema. Share pamoja na marafiki, wakaribisha watu Nechacare wapate ushauri. Lengo jamii nzima ipate afya bora.